Umelalaje leo?
Nkomie nesa.
Ati? Tofauti imekuwa ni nini? Tulikuwa na wewe jana, si ndio? Tofauti ya hizo siku zingine na jana imekuwaje? Nataka kujua, maana nilikuambia ukuje.
Kwitha kula ninew'aa kwina woo ndiiw'a kwina woo kutiiwa vandu vanini o vano. Na vangi vano kila kingi no uvingalu o usu.
Okay. Ame sasa kwa sababu huyu hajasikia.
Amesema anasikia vizuri, pati mahali kumebakia ni side moja na hapa juu.
Oh, sasa umesikia. Maana huyu asikie hiyo. Hata wewe usikie, si useme tu usikie tu. Masi useme tukusaidie. Yeah. Yeah, thank you. Ni attack. Thank you. Mgonjwa uko hapa, nyosha mkono mmoja juu nikuone. Nahisi roho ya kifo. I don't know which spirit is that. Mgonjwa wapi mama? Mgonjwa wapi?
Ni heart failure na cancer.
Cancer.
Na heart failure.
Heart failure. Cancer ya wapi?
Breast cancer ikaingia kwa mifupa.
Kwa mifupa. Oh, iko stage kama gani?
Kwa stage 4.
Stage 4. Sasa kwa sababu ya sheria huwezi kukubali kutoa breast. Hiyo tu komanda peke yake ndiye anaweza anatoanga, anatuonyesha. Ukitoa hiyo hapa utafungwa. Sheria hairuhusu. Kansa ni attack. Kuna binti ambaye ya kwamba watu watatu in that family wamekufa na kansa. Ni roho fulani. Kansa ni roho. Kansa ni roho. Sasa can I get that? Moja na nyingine. Napenda mgonjwa maana mgonjwa tutamuuliza why kwata. Hiyo ndio inaitwa. Kwa Kikuyu ni kusema aje? Waigwatia, yeah, kwa Kikuyu. Kwani Kikuyu na Kikamba zinaenda pamoja? Oh, sawa. Waigwatia. Tutakuuliza hivyo. Mgonjwa mwingine? Ulali usiku. Unatamani kufa. Nahisi hiyo roho, sijui kwa nini. Ninasikia mzigo wa hiyo punch. It's not yet over. Lakini ukimpa shetani nafasi atapita na wewe. Maana wanakutafuta. Na umeiona kwa ndoto. Si mbio unakimbia kwa ndoto. Nyosha mkono mmoja juu nikuone. Thank you. Tunaenda kuomba. Tunaenda kuomba. Hicho ambacho wewe unatamani kwa Mungu nitakupa. That's why nimechukua muda mwingi kufundisha neno la Mungu, lakini katika maombi sichukui muda mwingi mimi. Ukiwa tuko tayari ndakupa kile unataka. Man, I'm prepared for that. Basi uwezo wako wa kupokea kile unataka ndio hiyo nitakupa. Baba, tunakushukuru. Inua mikono yako, urudie maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda, nisamehe dhambi na makosa. Shetani, hauna nafasi kwa maisha yangu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, tuponye, tubariki, tukutumikie, tuondolee dhambi. Asante Yesu kwa kutuokoa. Sema amen. Thank you so much. Oh, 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 Baba, najua ninakupenda, najua ninakupenda, najua ninakupenda, unajua ninakupenda.
Najua ninakupenda. Oh, najua ninakupenda. Oh, oh. Kuna kitu chanisumbua Baba. Oh, moyoni ninateseka. Oh, e Baba, bila wewe sitayaweza. Oh, nisaidie. Oh, maadui wanizunguka. Oh, oh, wamesema sitafaulu. Nisaidie. Oh, wamepanga kunimaliza. Oh, oh, e Baba, wameketi wakaamua. Oh, Jehova, e Baba, wamesema sitaweza. Oh, yo wamesema. Oh, nimesikia unaweza. Nimesikia. Oh, nimeona ukitenda. Oh, Jehova Rafa, nimekuona. Nimeona ukiponya. Oh, na wa mabwana, magonjwa yote nimeona ukiregesha. Oh, kazi za watu wako, ndoa zao, nimeona ukibariki. Oh, Jehova, nimekuona. Hata leo utatenda. Najua mimi utawaponya. Hata leo utaponya. Hii kansa, magonjwa haya. Oh, hata leo utainua. Oh, na wa mabwana. Oh, amini unaweza. Najua unaweza. E Baba, unaweza Bwana. Inua mikono tumwambie Bwana, mnaotafuta kazi, ndoa imevurugika, unaweza. E Baba, unaweza Bwana, na unaweza. Oh, na unaweza. Najua unaweza. Najua unaweza.
Akinivamia Bwana, nitetee Baba, Ngai wa matwine, ombi langu Baba, watu wako ndio hawa Bwana. Oh, na wa mabwana, niinue Baba. Oh, twakutazamia haiya Baba, Bwana wa mabwana na wa mabwana, unastahili kuabudiwa, wastahili ewe Baba, wastahili kuabudiwa, na wastahili oh Baba. Inua mikono yako tumwambie Bwana, oh, e Baba, najua unaweza. Aliyefungiwa barabara, e Baba, Baba, kwa baba na mama, oh Baba, oh, oh, wewe unaweza. Baba, oh, najua unaponya. Utaponya ndoa zetu Baba, kimbilio letu. Oh, nyota zilizoibiwa zinarejeshwa Bwana, wewe warudisha. Umetusaidia Baba, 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 oh, mtetezi mwema, oh, Baba, oh, nikienda Ulaya, wafanyi biashara Mungu akivunja vizuizi, Baba, nitarudi nikuambia asante, mwaka unaisha. Oh, oh, oh. Shukuru Bwana kwa sababu ni mwema. Somebody thank the Lord. You give him praise. Kwenda kurudi, msaada wa Bwana, neema ya Baba, nguvu za Bwana, uwepo wake ulikusaidia, alikuwa upande wako. Shukuru Bwana, mwambie Baba asante. Shukuru kwa neema, kwa wema, uponyaji. Mkono wa Bwana sio mfupi ukose kufikia. Wherever you are, the place you are, kiwango ulipo, oh God, I believe in the power of the Lord. I believe in the grace of the Lord. I believe in the move of God. I believe in the restoration of the Lord. In the mighty name of Jesus. Mtu akamwambia Bwana, peke yako unatawala, peke yako unaweza. Oh God, you are my father, you are my king. Ninaachilia mkono wa Bwana upitao mawazo ya mwanadamu. E Bwana, wewe utoae mwanadamu kwa mikono ya adui, kwenye kifungo, kwenye ataka, kwenye laana iliyowachwa miaka mingi, kwenye vifungo vilivyowekwa miaka mingi. I declare today in the name of Jesus, maisha ya mwanadamu iliyokamatwa, iliyoshikwa mateka, oh God, kila kifungo, kila vifungo, mwambie shetani aondoke, mwambie niachilie, mwambie niachilie Cancer out, every sickness out, every power. Madhabahu ya kuua, madhabahu ya kuua, I command you, I command you, I command you. Madhabahu za kuua, madhabahu za kuharibu, madhabahu za uharibifu, hiyo inaharibu mavuno, inaharibu kazi, inaharibu ndoa. Oh, roho za talaka, I command you in the mighty name of Jesus. Pack and leave, pack and leave, pack and go, pack and leave in the mighty name of Jesus. Kila kikao ambacho kinapiga mwanadamu against the will of God, fire of the Holy Ghost, ninaachilia moto wa Bwana, ninavunja every sickness. I paralyze you, I paralyze you, I break your power, I break your power, I break your power. Ninavunja makubaliano shetani ameweka, nadhiri na maagano yaliyowekwa kuzimu ya attack maisha yako. I command every satanic power, loose, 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 loose the body, the spirit, Freemason, Illuminati, madhabahu za kiua, I command you out in the mighty name of Jesus. Ninavunja utawala wenu, ninavunja kazi zenu katika jina la Yesu Kristo. Kila upinzani, oh, I command you, fire of the Holy Ghost in the mighty name of Jesus. I paralyze your powers. Come out of the body, come out of the spirit, lose the lady in the mighty name of Jesus. Beba mizigo, achilia ndoa hiyo, achilia familia hii in the mighty name of the Lord Jesus. Ninashika mateka kila utawala, kila upinzani, kila upinzani. Fires on you, fires on you. I command you in the name of Jesus. Beba mizigo, beba mizigo, beba, beba, beba mizigo, beba mizigo, mahangaiko, mateso. I rebuke your power. Lose the body, fight you in the name of Jesus. Oh, go down, go down your power. Changanyikiwa hivyo unachanganya maisha yake, changanyikiwa mwenyewe, changanyikiwa hivyo unahangaisha maisha ya watu. Fires on you, fires on you in the mighty name of Jesus. Vunja nira hiyo, vunja hiyo nira, vunja hiyo mizigo, vunja hiyo ulivyokimbiza maisha yake, na wewe ninaharibu utawala wako. Fires on you in the mighty name of Jesus. Touch every power, every demonic power. I paralyze you in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Kilio kimefika mwisho, roho ya kulia na mahangaiko, I command you out of the body. Ulivyohangaisha huyu mama, I command you, enough is enough. Ulivyotesa maisha ya watu wa Mungu, oh, majini, mapepo, nyinyi spiritual husbands, I paralyze your powers. Your kingdom is under arrest in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Oh God, kila uzito uliotupwa kwenye anga, hiyo roho iliyobadilishwa utukufu, I command you devil, you have no power over the children of the Lord in the mighty name of Jesus. Ninashika mateka kila mbinu shetani anaitumia. Kanza, pack and leave in the mighty name of Jesus. Ninashika kila utawala, roho za kifo, no matter who you are, I command you in the mighty name of Jesus. You have no power over the children of the Lord, over the children of God, in the mighty name of Jesus. Ninaondoa mauti, ninaondoa kifo, ninaondoa kifo in the name of Jesus. Hiyo ilikuwa imebakia. I paralyze the power, I break every bondage in the mighty name of the Lord Jesus. Baba, ninaachilia mkono wa Bwana. Oh, mwinulie Bwana mikono yako Baba. Ninaitakasa anga hii kwa damu ya Yesu Kristo, for supernatural miracle, for supernatural power, for supernatural favor in the mighty name of Jesus. Ninashika kila utawala, kila mbinu ambayo shetani ameitumia kuhangaisha maisha ya mwanadamu. Oh, by the stripes of the Lord Jesus Christ we were healed. Natangaza hiyo inavunjanga ndoa, roho za talaka, roho za mahangaiko, roho za mateso. Hiyo roho imefanya ugwame kiwango kimoja. I command your feet now by the power of the Holy Ghost, ipate nguvu za kuinuka, ipate nguvu za kutembea, ipate mamlaka in the mighty name of Jesus. Ninaisafisha anga hii Baba, kila uzito ulio Kwenye anga, kwenye spirit, I arrest that power, I arrest that spirit in the mighty name of Jesus. Every demonic altar, fires on you, fires on you, fires on you in the mighty name of Jesus. Nitasema moja, utasema Jesus. Kila roho ya kifo, hiyo majeneza imepangwa, na kama ilikuwa imepangwa, ipigwe na ivunjwe, ipigwe na iharibiwe katika jina la Yesu Kristo. Kila mshale adui ameuachilia kwenye anga over your life, I paralyze the power in the mighty name of Jesus. Baba, anga hii iwake moto, ibebe moto si wa kawaida, na mwanadamu atoke kwenye umaskini, atoke kwenye ombaomba, atoke kwenye madeni, atoke kwenye kufinyiliwa, atoke kwenye mateso in the name of Jesus. Mara ya kwanza Jesus, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Neema ndio hiyo inayokusaidia ya kutoka kwenye kifungo, ya kutoka kwenye power. Anybody holding you, I command that power. Na itakasa maji hii ibebe roho wa Bwana, uponyaji, nguvu, kibali na mamlaka, ikuondolee kukataliwa, hakuna dharau. Father, in the name of Jesus. Mara ya sita, oh God, mara ya saba, oh touch my God. I command every power, every force, every power. Oh, shh, shh. No more death. No more death. Out. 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 Hiyo madhabahu ninaing'oa, ninaivunja, ninaiharibu. Fires on you, fires on you, fires on you in the name of Jesus. Fungua ndugu, fungua nyumba, fungua hiyo nyumba, fungua nyumba hiyo, fungua nyumba hiyo. Fires on you, fires on you in the mighty name of Jesus. I paralyze your power, your force, every weakness, every attack in the name of Jesus. Inaondoa kila uzito. Oh God, enough is enough. Hiyo ni alama ya misumari ya Yesu Kristo. Maisha marefu, hiyo ilikuwa inaiba maisha yako. I cancel the power. Shh, out, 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 out. Toa, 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 toa hiyo mizigo, toa mizigo, toa hiyo mizigo. I paralyze your powers in the name of Jesus. Fungua mama, fungua mzee, fungua mama, fungua mzee. Toa magonjwa kwa nyumba, toa magonjwa kwa hiyo nyumba. Out, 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 out in the name of Jesus. Toa magonjwa, toa magonjwa. Fungua mzee wake, fungua mzee wake, fungua mzee wake, fungua mama, fungua mzee wake, fungua mama, fungua nyumba hiyo, fungua nyumba hiyo. Not by might, not by power, but by the Spirit. Shh, touch, shh, touch in the name of Jesus. Hiyo ni magonjwa gani umetupia mzee? Magonjwa gani hiyo? Hiyo ni magonjwa gani umetupia mzee wake? Magonjwa gani hiyo? Hiyo ni magonjwa gani umetupia mzee?
Teseka.
Eh?
Teseka.
Kuteseka. Umetupia mzee. Na huyu?
Huyu.
Eh.
Ambia achana sisi.
Awachane na nyinyi. Mko wangapi? Mko wangapi? Wawili. Unaitwa nani?
Mimi.
Eh.
Zainabu.
Zainabu wa pili? Wa pili?
Zura.
Zura. Amuja wacha nyumba hii. Amuja iwacha. Amuja iwacha. Sasa mpaka mmeshika mzee. Roho za kutoka baharini, majini, beba mizigo, beba mizigo. Fires on you, fires on you. Kuanzia kwa miguu mpaka kwa kichwa, kuwake moto, kuwake moto. Hiyo madhabahu ivunjike, hiyo madhabahu ivunjike. I paralyze that altar, I break that altar. Hizo roho zinazogeuza maisha ya watu mahangaiko na mateso, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. In the mighty name of Jesus. Beba mizigo, beba hiyo mizigo, beba, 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 beba. Toa hiyo kila roho inayorudishanga watu nyuma. I paralyze the power. Aya, fungua mzee, fungua mzee, fungua mzee, fungua mzee. Toa kuhangaika, toa kuhangaika, toa kusumbuka, toa uso wa stara, kila aibu iliyoachiliwa kwenye spirit. I paralyze your powers in the name of Jesus. Wewe Zainabu na huyu I paralyze you in the name of Jesus. Toa mauti, toa kifo. Hizo ni saini zenu. Hiyo ni saini gani? Hiyo ni saini gani? Hii ni saini ya nini?
Hii ni saini ya nini?
Majini.
Majini. Oh, mnatumika majini. Sasa eh?
Tulimwambia asikuje church. Si kwetu tuendangi church.
Oh, amwendangi church. Hamtaki. Sasa hii sign ni ya nini hasa?
Tulimpea jina Miriam akiwa mdogo.
Oh, ni nyinyi mlimpea jina.
Kwa shosho yake wakuzaa babake.
Kuna kitu kinaitwa power of name. Sasa hii sign ndio mlimpea nani?
Miriam. Kwani alichenja akaitwa Masi?
Oh, alichange akaitwa Masi. Hamtaki aitwe.
Tulimkataza.
Mnataka aitwe Miriam.
Arudi kwetu.
Aitwe Miriam.
Arudi kwetu.
Baba, katika jina la Yesu, naenda mpaka ile siku ya kuzaliwa. Hiyo msingi, hiyo kitovu mlishika, hiyo nyota mliibadilisha. Out, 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 out in the name of Jesus. Come out, come out. Vunja madhabahu, vunja madhabahu. Fire on you, fire on you in the mighty name of Jesus. I cancel every power. Maroho za mahangaiko, mateso na kusumbuka in the name of Jesus. Na leo kwa jina la Yesu ninakuhamisha ufalme wa 1 2 3 go. Wewe, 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 toka, toka. Unakula hatima za watu namna gani? Unakulanga maisha ya watu namna gani? Ayasumbuka nikuone. Hivyo ulivyosumbuka maisha yake, niwe sumbuka. Niwe sumbuka, hangaika. Hangaika. I paralyze you in the mighty name of Jesus. Filisika. Filisika, achilia kazi mikono hii. Achilia kazi mikono hii. Achilia kazi yake. Achilia maisha yake kabisa, kabisa. Toa aibu, toa kusumbuka, toa kuhangaika. Fire on you. Fire on you. Hivyo unahangaisha maisha yake na wewe hangaika mwenyewe. Teseka kabisa, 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 bado, bado. No matter who you are, I break every bondage. I break every power. I break every satanic force out of the body in the name of Jesus. Beba mzigo, beba, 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 beba. Hivyo ulivyomtesa, kila roho inayorudishanga watu nyuma, I command you, come out, come out, come out, come out. Hivyo unavyohangaisha watu, hangaika mwenyewe in the mighty name of Jesus. Sasa huyu utajipata unarudia kiwango kimoja. You mark time. Usongi. Usongi. Who are you? Kuja hapa. Eh? Kazi yako ni gani? Kazi yako ni gani? Eh?
Kuhangaika.
Kuhangaika. Kazi yako ni gani?
Kuhangaika.
Kuhangaika. Mkubwa gani? Mkubwa gani wewe? Eh? Unahangaisha watu namna gani? Umeshika huyu peke yake ama umeshika wangapi? Umeshika wangapi? Umeshika wangapi? Eh? Umeshika wangapi? Aya, look at me. Look at me. I'm the boss here. Na kutupia kikombe cha mateso. Hivyo ulivyohangaisha binti huyo. Touch. I arrest every power. Hivyo ulivyotupa mahangaiko, roho ya mahangaiko. Touch. In the mighty name of Jesus. Vunja madhabahu, vunja hiyo madhabahu kabisa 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 kabisa. Ng'oa madhabahu, ng'oa hiyo madhabahu, ng'oa hiyo madhabahu, ng'oa hizo roho umeweka, ng'oa hizo roho umeweka kwa jina la Yesu. Fire on you, fire on you, fire on you, fire on you in the mighty name of Jesus. Ninavunja utawala wako, ninavunja mbinu zako zote in the name of Jesus. Fungua kazi yake, fungua kazi, fungua, fungua hawa, fungua hizi mali, fungua mali yake. Wewe unavyohangaishanga watu, fungua hizi mikono, fungua pesa, fungua pesa, fungua pesa mikono hii, fungua kazi yake kwa jina la Yesu. Hivyo ulivyomhangaisha kikazi, I paralyze your powers in the name of Jesus. Fungua mikono. Nini ulikuwa umeweka hapa? Nini ulikuwa umeweka? Nini ulikuwa umeweka hapa? Hii mikono ulifunga na nini? Uliifunga na nini mikono hii? I command you in the name, eh?
Namuuma.
Ulifunga na nini?
Anakaa akiumwa na mikono.
Mikono inauma. Sasa mnaelewa, utadhani ni ugonjwa, umpeleke hospitali. Itakukula pesa miaka mingi na itawahi kupona kwa sababu ni kifungo. Pasa, mbona unasema kifungo gani umeweka kwa mikono? We uoni, mi naona. Hiyo ndio tofauti yangu na wewe. Imemuuma muda gani? Eh? Muda gani?
Kutoka akiwa mtoto.
Akiwa mdogo. Inaumia wapi? Hapo. Mnajua kile mliweka? Mnajua kile mliweka?
Hapana.
Si ninyi mnajua? Ai, niambie nini hiyo umeweka? Nini hiyo? Hiyo nini umeweka hapa? Kwa hii mikono. Ni nini hiyo?
Hakuwezi pata pesa.
Hawezi pata pesa. Mlifunga na nini? Ndio mkao mmeshika mikono.
Tulimfunga na vitu.
Vitu gani? Vitu gani hizo? Vitu gani hizo? Eh? Vitu gani hizo?
Naingia kwa kingdom yenu kuisambaratisha, kuiharibu, kuidestroy. Niambie ni kitu gani hiyo mlitumia? Ni nini hizo? Ni nini hizo? Eh? Eh? Nini? Nataka kusikia huyu sasa, huyu ako wapi? Kama nikupige na hii mic pole. Ati? Ati ni nini hiyo? Eh? Hiyo ulimi kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu ya nyoka I command it to be destroyed. Aniambie, mmefunga mikono na nini? Mmefunga mikono na nini? Mmefunga na nini?
Pingu.
Pingu. Hiyo pingu iko wapi? Saizi iko wapi? Iko wapi? Ni wapi mmeweka madhabahu? Okay, ni hivyo. Hii ni saini ya nini? Ni saini ya nini?
Illuminati. Illuminati.
Illuminati. Mlimshikia wapi? Mlimshikia wapi?
Akiwa mtoto.
Akiwa mdogo. Mlimshika na nini hasa? Na nini?
Chakula.
Chakula. Mlimpa chakula? Hiyo madhabahu sasa mmeiweka wapi? Iko wapi? Iko wapi? Madhabahu iko wapi? Eh? Mkubwa wa hiyo madhabahu ni nani? Baba, katika jina la Yesu Kristo, nashika roho za Illuminati, madhabahu ya Illuminati, demonic altars. Fire on you in the mighty name of Jesus. Come out. Come out of the body. Come out of the body. Come out of the spirit. Loose, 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 loose. Fungua hatima yake. Nyinyi mnakamatanga nyota za watu wakiwa wadogo. Fire! Fire in the body in the name of Jesus. Beba mzigo. Out, out. Aya, elekea kuzimu. Naiona njia. Unaona njia hivi umesimama. Unaona njia kuelekea kuzimu. 1 2 3 go. Shh. Na kuregeshea maisha yako iliyopotea. Oh my God. Maisha ya utoto haitakufuata kwenye uzee. Wale mlikuwa na mimi niliwapea picha ya huyo mtoto. Ukiona kitu ambacho kinamlemea saizi kitamlemea baada ya miaka 10, inakwambia shida iko na mtoto, hakui. Huwezi pigana na kitu kimoja muda mrefu. Hairuhusiwi wapendwa, hairuhusiwi. Ni vile ulipata pasa alikwambia tu tuombe Mungu atakuja. Hamkuangalia shida. Huwezi pigana na kitu miaka 20, one thing. No. Kuna mama niliomba naye aliokoka 19, ile mwaka apostle alitokea jela ni 1992. Hajawahi toa kwa madhabahu shilingi 50 hiyo miaka yote. Baada ya kuomba na yeye akapata pesa. For the first time akatoa shilingi 200 kwa madhabahu. Juzi. Juzi 1992. Saizi mtumishi wa Mungu ako pande gani? You can't compare. 1992 hata mimi bado sijui napika chakula ya matope. Hata sijui hata. Kazi yako ni gani? Kazi yako ni gani? Kazi ni gani? Eh? Asifanye kazi. Utaki afanye kazi?
Aturuhusu.
Amruhusu. Mmetoka wapi?
Kwao tu.
Eh?
Kwao.
Kwao. We ni mkubwa. Adui za mtu ni nani? Wapi? Yeah. Sasa
Fanye kazi. Lazima ulipie.
Oh, lazima alipie. Mlifanya nini ndiye alipie hiyo?
Tulimlea bure.
Mlimlea bure. Nyinyi ndio mnalea watu bure.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Oh. Sasa hamtaki afanye kazi.
Asijaribu.
Okay. Mnataka afanye kazi gani?
Atutumikie tu.
Aje awatumikie vipi?
Kwa nyumba.
Kwa nyumba. Oh. Haswa kwa nyumba na design gani? Naomba kujua.
Kama mfanyikazi wa boma.
Oh, mfanyikazi wa boma. Sasa wewe unayeongea haswa ni nani?
Mama niliyemlea huyo msichana.
Eh?
Niliyemlea huyo msichana.
Uliyemlea. Uliyemlea unaitwa nani?
Ana.
Eh?
Ana, Ana, Ana.
Ana. Ah, okay. Hajaolewa?
Tulikataza hiyo maneno.
Oh, mlikataza. Nyinyi ndio mlifunga ndoa.
Hawezi olewa.
Hawezi olewa.
Hawezi.
Na hamuoni ni mrembo?
Tunajua.
Mnajua?
Hata anashinda wasichana wangu.
Oh, anawashinda. Sasa hamwezi kutaka aolewe.
Hawezi.
Na sinaona kuna mtoto.
Amejaribu mara mingi na watu wadosi, lakini hawezi olewa.
Ngapi? Kama ngapi? Kama ngapi?
Kama 4.
Kama 4. Anapata watu wana pesa?
Kabisa.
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 Sasa hizi anakaa wapi?
Anateseka.
Anateseka? Oh. Na nyinyi mnajua?
Ndio. Tumemtuma tange tange.
Eh?
Tumemtuma tange tange.
Oh, mmemtuma. Sasa we ano uko ama ulikufa?
Niko.
Uko. Saizi uko wapi?
Nyumbani.
Oh, nyumbani ni wapi?
Si nyumba yangu ya kifahari.
Iko wapi? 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 Iko wapi hiyo nyumba?
Nyumbani.
Eh? Nyumbani ni wapi?
Kwetu.
Kwenu ni wapi? Eh? Kwenu ni wapi? Kwenu ni wapi? We.
Haisemwi, haisemwi, haisemwi.
Itasemwa.
Ni wadosi wasemwi.
Itasemwa.
Wadosi wasemwi. Ah, wasemwi, wasemwi.
Haya, hebu kula hii tuone kama utaweza. Kula hii tuone. Kula hiyo tuone. Hiyo ni damu ya Yesu Kristo. Kula hiyo tuone. Mnakulanga hiyo. Kunywa hiyo tuone. Kunywa hiyo. Kunywa hiyo damu. Kunywa damu tuone. Haya, hiyo ulimi nafungua. Niambie. Nyumbani ni wapi? Hiyo madhabahu iko wapi?
Nandi County.
Eh? Nandi County.
Yes.
Unaitwa Ann Nandi County. Mnatumia majini ama waganga? Ni majini ama waganga?
Waganga tu.
Waganga.
Eh.
Mko wangapi haswa? Waganga wangapi hao?
Uko Western.
Hmm?
Nilienda Western.
Western. Huko ndio madhabahu iko.
Eh. Mm.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninashika kila madhabahu za kiganga, no matter who you are, madhabahu za wachawi. In the mighty name of Jesus, I command you. I command you. Hiyo masikio ninaitoboa kwa jina la Yesu Kristo. I destroy it. I destroy that power. I destroy that altar. Beba mzigo, beba mzigo. Fires on you, fires on you, fires on you. Toa hizi pingu, toa hizi pingu. Toa hii ulivyofunga kazi yake. Beba mzigo, beba mzigo. Beba hiyo mizigo kabisa, kabisa, kabisa. Find the body, find the body in the mighty name of Jesus. I destroy your power. Ninavunja utawala wako. Toka, toka, mwachilie. Eh? Mwachilie, mwachilie.
Uchungu.
Achilia hatima yake.
Ni uchungu.
Achilia hatima yake. In the mighty name. Hiyo nyota mlioikamata, toka, toka, toka.
Ni uchungu, ni uchungu.
Mfungua ulewe, fungua ndoa yake. Find the body, find the spirit, find the body in the mighty name of Jesus. Ninavunja madhabahu za waganga kwa jina la Yesu. Kila hirizi zilizotumika kushika hatima yako, I paralyze the power. Shh, shh, shh. Vunja, vunja hiyo anga, vunja hiyo anga, vunja hiyo anga kabisa, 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 kabisa. In the mighty name of Jesus. Aelekea kuzimu. Saini yako ni gani? Saini gani? Saini yako ni ipi? Saini iko wapi? Saini yako iko wapi? Ni hivyo. Ni hivyo.
Ni hivyo
Eh? Hiyo ni ya gani? Hiyo ni ya kufanya nini?
kutema.
Oh, mnatema.
Mm.
Mmemtupia rejection. Oh.
Mm.
Sasa
Hakubaliki popote.
aya, naondoa uso wa kukataliwa. Nilikwambia huwa wanabadilisha, wanakupa uso wa stara. Stara ni uso wa aibu, rejection. Hata watu wanatakana kusimama nawe wanakukataa. Sasa unajua nyinyi hamuelewangi neno la Mungu sana. Sasa huyu anaweza akakufundisha vizuri. Ni nini pasa alikuwa anahubiri? Sasa huyu anaweza akakufundisha vizuri. Hakuna gharama ya kulipa. Yesu amelipa msalabani. Mnaelewa? Aya, nyinyi na matambiko yote, dhabihu mlizozitoa na utawala wako, ninabomoa madhabahu yako. Ninabomoa utawala wako, ninabomoa kazi zako. Ninaharibu madhabahu yako katika jina la Yesu. Mizigo uliyombebesha attack na mishale mliotupa, out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Kila nyoka kimbia vile nyoka zinakimbia. Hizo nyoka ukimbia vipi? Ukimbia vipi? Ukimbia vipi? Aelekea kuzimu. 1 2 3 go. Nasemanga ni kujifanya. Baba, ninamrudishia binti huyu spirit yake. Hiyo iliyoondolewa ya kwamba hautaolewa, ndoa nne zilizopotea, ainuke huyo mmoja ambaye bado anakupenda, akutafute, akutafute. Ule moyo wako unampenda, ukiamka hapa uamke na connection hiyo. Naweka malaika wa Bwana mbele, nyuma na kando na kando, akusaidie. I set you free in Jesus name. Amen. Tumpe Yesu makofi mazuri. Hai. Tuko wapi? Kai mwathani Yesu. Amka.
Sister. Nitie huyu. Kuja. Hey, come on. Simama, njoo hapa. How old are you? Madam? 24. Aya, kiuka hivyo niangalie please. 24. Unaweza wa kuniongelesha, si ndio?
Eh.
Ndio, zaidi. Hii mikono imekuuma muda mrefu hapa. Ni ukweli ama si ukweli?
Kweli.
Kwa nini inakuuma?
Mimi sijui.
Wewe hujui? Imekuuma muda gani?
Nikiwa mdogo.
Ukiwa mdogo.
Eh.
Imeshinda ikikuuma.
Eh.
Oh. Na hivi ni nini? Wakati gani unakutananga na hii? Hivi. Hiyo picha. Wakati gani unakutananga nayo?
Usiku.
Usiku. Huwa mnakutana wapi? Mnakutananga wapi? Huwa mnakutana wapi?
Nalalanga saa zingine naota nikiwa baharini.
Ukiwa baharini.
Eh.
Sasa huwa wanakuambia ufanye nini?
Saa zingine naota tu nikikula.
Ukikula.
Mm.
Niambie kuhusu ndoa za watu. Niambie kuhusu ndoa za watu. Wanakutumiaje?
Kuharibu ndoa za wenyewe.
Kuharibu ndoa za wenyewe.
Eh.
Huwa unaharibu aje? Ama kunaendaje? Maana sasa umeniambia. Ukificha shetani huyo ni ngumu sana kukutoa. Huwa unatumika kuharibu aje? You are very good and very innocent. Na Mungu anataka kurejeshea maisha yako. Huwa unatumika kuharibu aje ndoa za wenyewe?
Sasa ananiongelesha.
Hmm?
Ananiongelesha. Kabla amalize kuniongelesha. Tena baadaye bibi yake ajue na anakosana na anaenda.
Huwa unashika aje huyu mwanaume?
Yeye tu ndio ukuja.
Yeye ndio kuja.
Mm.
Sasa akija huwa anakuongeleshaje ama huwa unatumia nini hasa kumshika? Maana kuna kitu ambacho umepewa cha kunini, cha kuattract huyo mtu. Hmm? Madam.
Nikipita tu na yeye ananifuata tu.
Oh, anakufuata tu.
Eh.
Sasa mnaelewa kwa nini mwanaume anaweza akatoka kwa nyumba akakuacha hivi hivyo tu na akaenda? Nilikufundisha spirit huwa inabadilishwa. Sasa huyu hana shida. Huwa ukikutana na huyu umhukumu, mimi naweza kukushangaa. Huyu hana shida, lakini ni anga nyingine amepewa, ni spirit nyingine amepewa. Sasa unaweza jipata amekaa na pasta miaka mingi sana, lakini pasta haelewi huyu anasumbukanga nini. Unasikia unasema wanasema wamemtupia roho ya mahangaiko, maana kuna kazi anaifanya. Sasa utashangaa ndoa za watu. Sasa watu mtaanza kumblame yeye, tangu akuja hapa sijui ameshika nani, sijui anatembea na nani, sijui anatembea na nini, lakini ni ibada fulani imefanywa. Sasa yeye anatumika kama mjumbe, kama mjumbe. Mimi siwezi huwa mpango wa kando, ndaua bwanako basi kama anakaa kisirani, maana yeye ndiye umbwa inatangatanga. Mpango wa kando sasa tutaua wangapi? Unataka tuwe wangapi? Basi tutapambana na mzee wako, kama yeye ndiye itabidi tunyamazishe yeye basi, ama abadilike. Au wanatumianga ibada fulani, ibada fulani. That is why wale mna hekima, usiende kwa madhabahu tu kuenda. Ukikaa kanisani kukaa tu utapoteza muda mwingi sana. Lakini ukiweza kutafuta kitu ufanyange kwa Mungu. Chukua kifagio, mwambie Mungu, mimi nitakuwa nafagia hapa, maana sina sadaka ya kutoanga. Hiyo kidogo niko nayo nitatoa, lakini nitakuwa nafanya kazi kwa Mungu. That is what mimi nilitumia hiyo mlango kutoka katika hali, nikatoka kwa umaskini. I'm the rich guy by the way. Magari kama mawili yako yanaundwa, nipe muda.
Mimi.
Juu alinichukua nikiwa mdogo kabisa kabisa. Until nimemjua tu after form 4. After nimemaliza time namaliza shule, it's like kuna something nilisukumia, was a grade A student, nikapewa expulsion form 4. So ndio Nikarejectiwa kwa hiyo boma, ndio nikajua si nyumba.
Ukapewa expulsion. Yes. Sasa mfuate hii vizuri. Mfuate hii vizuri. Kwa sababu yuko sawa. Lakini unaona mali process inaanza. Sasa utashangaa kwa nini watu wamenikataa. Mungu hawezi kutumana ujumbe kama hakuna mtu wa kupokea, unless nyinyi mnapenda sarakasi. Message ya kwanza nilikusomea, scripture ya kwanza. Anasema nitaondoa uso wa stara, maana umevalishwa kitu. Nikaisoma kwa Kiswahili na nikairudia kwa Kiingereza. That is the scripture Mungu alinipa usiku nikija nayo kwa ibada hii. Sasa uka expeliwa kwa shule.
Nilisukumiwa huu baby daddy wa mtoto, baba mtoto wangu. It's a person I have never, I didn't, I was not even having any relationship with him. I just met nikiwa kwa msichana wa Hana kwake. Alikuja akanipata and then akaniomba namba and then he was a rich guy, akanibuyia phone, nikapewa X.
They are very rich. Hao wote wote wanne umekutana wao, pesa kwao si problem.
So nikapewa akaniambia, akanibuyia simu, nikaenda nayo shule. After hiyo form 4 first term, hivyo ndio nilipewa expulsion, ikabidi nitafute mahali yako, and that's when nilijikuta kwake, juu nilijua kwa Ana sasa si nyumbani, unaona.
Yeah.
Ndio nikapata hiyo, wakanitema sasa hiyo siku. Later waka find out that this guy is so rich, wakajaribu kunifuta back. Went there, so sikujua nikiishi kwa huyu jamaa, I never had peace. I felt like nijiue nini nini, but he was a good person a little bit.
Exactly.
Alinilipia another private school, nikafanya form 4. Nikamaliza form 4, nikarudi kwake juu sina pakwe.
Kwenda ya.
Hivyo from that's the time nilianza sasa kuhangaika, sina pa kwenda. After hiyo incident ya form 4 mpaka wa leo mi naendanga tu, sijaisimama, kama ball unagonga hivyo, nagongwanga tu hivyo.
Kazi ituli, hakuna kitu kinakaa.
Hakuna.
Sasa ni kuhangaika.
Every naenda tu natangatanga kwa watoto wake, they are very rich, so nasunguka tu hivi.
Maana sasa wamesema wanataka wakutumie. Maana walikulea, sasa wanataka ulipe back.
So mali tulikosania huu mwaka ni alitaka nikuwe caregiver ya their dad.
Yes.
And then nilikuwa nimejua maombi, nikaona hapa nimekuwa nimetumika.
Umekuwa mtumwa.
Ni hivyo sasa pastor mwingine tu aliniambia toka kwa hiyo boma.
Yeah.
Nilitoka ndio nikatafuta kwetu sasa. Nilijua kwetu this year. Mali nimezaliwa.
Hii miaka yote uko nayo ndio umejua kwenu?
Sijawahi enda.
Kwani uko miaka ngapi?
35.
35. Ndio umejua kwenu this year. Miaka 34 hukujua kwenu.
Natanga tanga tu, niko tu hivyo.
Wadhani Yesu. Sasa ukapata nani nyumbani? Wakakupokea?
Wakanipokea, they know my mom na my dad wakanipokea home.
Ulipata nani? Your mom.
Sasa wamejaribungu kunileta nyumbani, but kuna resistance huku mahali walinilea. Unaona?
Yeah.
Like mi kama kazi napata kubwa kubwa.
Huyo ako Nandi. Ako Nandi. Wazazi wako wako wapi?
Wako Nandi wote. Kazi naweza pata kazi kubwa, nimework Safaricom, but haita, kuna kitu haiwezi kubalika.
Haiendi kubali. Usiku tulikuwa na deal na wale mnafuatanga programu yetu. Ni vile tu simuamke Kiganjo. Watu wa Kiganjo, simuamke. Unajua Mungu ameona vile umesumbuka na hawa ndugu zangu, wahubiri wenzangu. Sasa Mungu akakutumia kisirani kama wewe, anakusukuma vile wewe unataka. Sasa bado nitakuimbia tena unisumbue, nitakufukuza. Kwa sababu Mungu amenituma mimi. Mimi Mungu aliniambia Kiganjo watu ni matajiri sana. Sasa huyu kuhangaika kwake si yeye. Si yeye. Kazi zikai. Kazi kubwa. Sasa hizi unakaa wapi?
Nimework na Safaricom. Sasa ilibidi nitange tange hivyo, walinitafutia job a level 5 hospital in Eldoret. Then vile nimefanya hii kazi, Yani napata mateso tu, nikiwaambia hii kazi ninateswa hawakubali. So the time nilitoka ndio wakanikasirikia, wakaniambia utapata kazi.
Utahangaika.
Sasa mimi nimehangaika kweli.
Kweli umehangaika kweli. Sasa saizi unakaa wapi?
Nakaa tu na boyfriend wangu.
Si mume wako?
Sina, nitatoa wapi? Sina. Nimetafuta, hakuna.
Sasa huyo tuseme akuoe ama
Ni sawa tu, but ni married. Nimejaribu kutafuta mtu, hakuna. Siwezi pata. Nikakuja hapa uniombee, ukaniombea juzi juzi tu, nikapata kazi. Lakini nimefanya kazi 3 weeks, mikono every day na meza dawa.
Sasa hukuja kuniambia.
Hizi tu ni, unaona hii ndio inapona. Nimeacha kazi Friday sababu ya mikono.
Si umeona huko? Unaona hivi ndivyo nyinyi mnafanya. Si niliwafundisha? Wakati unapata kamlango kidogo unanikimbia. Mimi niko na mama ambaye nilikutana naye amefunga chemist mara 7. Nikaomba naye akafungua chemist Kiganjo hii. Miezi 3 chemist ikapika. Ikapika. Alikuwa anafanya extension aweke clinic nyuma. Akawacha church. Hakuenda miezi 5. Aliuza hiyo hospitali akauzia mtu mwingine. Unless upate madhabahu utakuwa strong ndani. Madhabahu. Hii kitu ni real. Hakunanga jokes. Ni real. Masi ni real. Magi, umerudi. Habari.
Nimefanya tu kazi ni mikono ni uchungu hivyo mpaka nikaacha Friday.
Ukaacha Friday.
Hiyo Friday kuacha nilikuwa nimeapply ingine online. Nikapata message nimeitwa interview Monday hii yenye ilipita. Nikakuja kesha Friday tukaomba, nikaenda Monday interview. Vile tu niliomba, hata wewe uliniambia vile umeomba Mungu amesikia, si ndio? Mimi niliomba tu nijipatikane niko peke yangu kwa hiyo interview na ili happen hivyo.
Ukajipata uko peke yako.
Kwa hiyo interview. Nikafanyiwa.
Oh, ni wewe nilikwambia masaa ya kulia imekwisha. Oh.
Nikaenda interview. Nikapata niko peke yangu, but sasa hawajanipea any report from there. Ilikuwa Monday juzi.
Sasa tumpatie nini? Lakini sasa hata huyo ndugu si mbaya.
Si mbaya, lakini sasa mimi ni bwana ya mtu.
Sasa tufanyaje? Okay, wacha nisikie Wasara. Wasara unasemaje? Apate wake. Sasa leo atalala wapi? Tuanzie hapo. Si okay, nyinyi ni pasa sasa mvae kwanza viatu yangu. Si sasa tuko hapa. Huyo si ameenda kazi. Sasa akuje jioni tumetoa mama. Ama tufanyaje? Pastor. Ni vizuri. Sina nawafundisha. I'm teaching you people. Kulingana na wewe unaonaje?